Na hapa kuna angalizo, kataja samaa, haina maana mwezi huu unatumika mpaka huko mbingu ya kwanza. Samaa ina maana mbili. Kwanza akisema samawati ndo anakusudia hizo mbingu saba, lakini neno samaa huwa lina maana ni eneo la juu yetu kutoka hapa ardhini. Hata ambosema wanazalna minas samai ma'an tahura, tunateremsha kutoka juu maji safi. Haya maji hayatoki mbinguni shekhe, yanatoka hapa hapa futi 3000, 2000, hata futi 500 wakati mwingine. Yako mawingu kwenye maeneo mengine hufanyika chini chini, fog wanaita, fanyika ukungu mzito, halafu ukungu ule unageuka wingu, linafikia saturation, linatoa maji. Na maeneo ya milima utakuta mlima hauonekani, umefunikwa na wingu, mvua yake inakuwa iko juu ya ardhi kwa mfano, maana ndo limeufunika ule mlima. Umefahamu hivyo eh? Kwa hiyo samaa maana yake ni juu. Kaweka mwezi unasaidia nuru juu ya ardhi hapo, munawiran liwajhi al-ardi, mwezi unaipa nuru uso wa ardhi, earth surface, fi dhulmati llaili, wakati wa kiza cha usiku. Qala al-Imam al-Fakhr, mwanawachuoni Fakhru Razi amesema, al-qamaru fi samai dunya, mwezi uko chini ya mbingu ya kwanza, na kwenye chini ya mbingu ya kwanza ni eneo la karibu na dunia, karibu na ardhi, kwa sababu tukisema kuna solar system ambayo ni jua na sayari zake 9, ukitoka kwenye jua masafa kadhaa kuna orbit moja hapo, ni njia ya kupita sayari inayoitwa Mercury. Mercury haina mwezi, kwa hiyo mwezi wetu huu haufiki mwanga wake kwenye Mercury. Huu mwezi ni kwa ajili ya ardhi tu, hauangazi kwenye sayari nyingine. Kwa hiyo hata kusema samaa dunia kwamba ni mbingu ya kwanza, pia ni eneo kubwa umetaja. Mwezi huu ni kwa ajili ya ardhi yetu tu. Na hata siku hizi unaona tunashindana mpaka tuone, mpaka tuone, maana ukionekana upande mmoja, upande mwingine hawauoni wa ardhi hii. Umefahamiana eh? Kwa hiyo anasema mwezi upo hapa karibu ya dunia yetu, fi samai dunia, eneo la juu ya ardhi yetu. Walaisa fi samawati biasriha, hauko kwenye hizo mbingu zinazotajwa kwa ujumla wake. Huu mwezi ni wa ardhi hii. Wa hadha kama yuqalu, lugha hii ametaja Allah mbingu zilizotajwa kwamba ni saba tibaka, halafu akasema kajalia kwenye eneo hilo mwezi. Wa hadha, lugha hii kama yuqalu, ni kama panavyoweza kusemwa, as-sultanu fil Iraq, mtawala yuko Iraq. Watu wa Iraki waseme rais yupo sasa hivi, yupo nchini, yupo Iraki, lakini raisi anakaa kwenye Iraki kwenye eneo dogo sana, kwenye nyumba moja tu, tena kwenye ofisi yake tu ndo atakuwa akapatikana hapo wakati yuko ofisini. Watu wa Iraki wenyewe inaweza wakawa hawajui kuwa yupo. Ndiyo eh? Iraki mbali, tuseme hapa kwetu, rais yupo nchini, yupo Zanzibar, lakini kaenea Zanzibar yote? Hapana, hakuenea Zanzibar yote. Yuko Ikulu pale Mnazi Mmoja, asubuhi wakati wa kazi, yuko kiofisi. Kwa hiyo inasemwa hivyo kutaja baadhi ya eneo, kutaja eneo kwa kumaanisha baadhi yake. As-sultanu fil Iraq laisa almuradu anna dhatihi hasilatun fi kulli anhaiha, haina maana kwamba akiambiwa yuko Iraq ina maana Iraki yote kaitapakaa yupo mfalme au mtawala, haina maana hiyo. Bali inna dhatihi, lakini hakika ya dhati yake, fi haizin, yuko kwenye eneo maalumu, min jumlati anhai al-Iraq, katika jumla ya maeneo yanayopatikana kwenye Iraq.
Sio Iraki yote yanaonekana kila saa na kila mtu. Fakadha hahuna, ndivyo ilivyotumika hii statement hapa. Kwenye ardhi au kwenye dunia nimeweka mwezi. Wakala fil bahri, mwana wa chuoni mwingine wa tafsiri kwenye Bahrul Muhit amesema walqamaru fi samai dunya, kasema kama ya huyu wa kwanza, mwezi unapatikana chini ya mbingu ya kwanza. Wasaha kauna samawati dharfan, imesihi kutajwa hizo mbingu saba kuwa ni eneo, ni chombo ambapo kwenye eneo hilo au kwenye chombo hicho kitu hichi kinapatikana. Imejaliwa hiyo kuwa ni dharfan lilqamari, ni chombo au eneo ambapo hapo mwezi unapatikana. Liannahu, kwa sababu la yalzam min adh-dharfi an yamla almadhruf, si lazima mahala, si lazima eneo lienewe na kile kitu kinachopatikana kwenye hilo eneo. Ni kama huo mfano wa kwanza, tukisema mtawala yupo nchini, haina maana kila eneo ukenda nchini, ukiingia tu nchini unamuona, anapatikana kwenye eneo maalum. Takulu Zaidun takulu, unaweza ukasema Zaidun fil Madina, mnajua Zaidi yupo mjini. Kwa hiyo unaweza kusema unajua Zaidi yupo mjini. Zaidi ni mtu, na ukisema yuko mjini ni kweli yuko mjini, lakini je, watu wa mjini wanajua kama hapa mjini Zaidi yupo? Zaidi pengine si maarufu, na hata awe maarufu watauliza hapa mjini kafikia hoteli gani, au yuko nyumbani kwa nani, nitampata wapi sasa hivi? Kwa hiyo inaweza ikasemwa Zaidun fil Madina, Zaidi yuko mjini, wa huwa fi juz'in minha, hali ya kuwa yuko kwenye kijisehemu tu cha huo mji. Inafahamika hiyo. Kwa hiyo kasema kwamba kwenye eneo la mbingu kaweka mwezi, lakini si lazima eneo hili lote mwezi uwe unaonekana au unapatikana. Wajaala shamsa siraja, na Allah amejalia katika eneo hili la ardhi chini ya mbingu kajalia kuweka jua kama taa. Taa huwa ina vitu vingi, mwangaza unapatikana, joto linapatikana na mambo mengine ambayo ni asiri, wataalamu ndo wanaoyajua. Mwezi umeitwa nura na jua likaitwa siraj. Ni vitu viwili vina kazi tofauti. Nuru ni nuru tu, mwanga. Siraj ina mambo mengi. Wajaala shamsa, amejalia Allah jua misbahan mudhian, jua kalifanya kama taa ambayo inatoa mwanga. Yastadhiu bihi ahlu dunya, wanapata manufaa ya mwanga huo watu wa dunia. Kama yastadhiu nnasu, kama wanavyopata mwanga watu, bisiraji fi buyutihim, kwa kuwasha taa kwenye nyumba zao. Dunia nzima likitoka jua inakuwa kweupeni kwa sababu imepata mwanga. Jua likiondoka dunia inakuwa kizani kwa kukosa mwanga. Na mwanga wa jua unaambatana na vitu vingi. Walamma kana nuru shamsi ashad, na kwa sababu nuru ya jua ni kali zaidi kuliko nuru ya vitu vingine vyenye kutoa nuru. Wa atam, halafu nuru ya jua imekamilika, haina mapungufu. Wa akmal, imekamilika, atamu imetimia, akmal imekamilika. Fil intifaa, kwenye manufaa yake, yani jua lina manufaa mengi kuliko mwezi. Mwezi inakuwa ni kama reflector, shuti limurikwe na jua, halafu mwanga wa jua uakisiwe uje duniani, ndio maana ukaitwa nuru. Ni kama kioo tu, ukikichukua ukikitegesha hivi, mwangaza ukipiga kwenye kioo unausukuma unaenda kwengine, ndo mwezi ulivyo. Lakini jua lenyewe lina manufaa mengi, lenyewe lina mwanga, lina joto, lina na vitu vingine vya hatari na vingine vya manufaa. Kwa hiyo hili jua Nuru yake ni ashad, kali zaidi, atam, imetimia, wa akmal, imekamilika, fil intifai, katika manufaa, min nuri alqamari, kuliko nuru ya mwezi. Na kwa sababu hiyo ubira ani shamsi bisiraji, jua likaitwa siraj, taa, liannahu yudhi'u binafsihi, kwa sababu lenyewe lina mwanga, lenyewe lina mwangaza, linatoa nuru, linatoa joto, linatoa nini, linatoa kila kitu, ndio likaitwa siraj. Wa ubira anil qamari bin nur, na kwenye mwezi likatumika jina nur. Mwezi ni nuru na jua likaitwa siraj. Liannahu, kwa sababu huu mwezi yastamiddu nurahu min ghairihi, mwezi unategemea nuru yake kutoka kwenye kitu kingine. Unategeshwa mahala mwezi kama jiwe tu hivi fulani, lakini ni reflector, linaweza kureflect au kuakisi mwanga. Likimurikwa na jua, reflection yake ndo mwanga wake unakuja hapa duniani, tunaona. Mwezi hauna nuru yake mwenyewe, ni nuru ya jua ndo inakwenda kwenye mwezi, alafu inadunda inakuja kumurika ardhini, ndo maana ikaitwa nuru. Wayuayiduhu ma taqarrara fi ilmi alfalaki, tunapata msaada wa maana hii masomo tunayokariri kwenye ilmu ya mambo ya anga za juu, ilmu alfalaki, ndio hiyo astronomy. Min anna nura shamsi dhati fiha, mwanga wa jua unategemea na jua lenyewe, jua lenyewe ndio linalotoa mwanga. Wa nuru alqamari, na mwanga wa mwezi au nuru ya mwezi, ardiyun muktasabun min nuriha, mwanga unaotoka kwenye mwezi ni mwanga wa kusaidiwa, unategemeana na kitu chingine. Mwezi wenyewe hauna nuru. Fasubhana man ahata bikulli shay'in ilma, basi ametakasika Allah ambaye kila kitu katika ulimwengu huu amekienea, amekizunguka kwa elimu yake. Vyote vipo kwa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Nabii Nuhu akawaambia watu wake, wallahu ambatakum minal ardi nabata. Jengine katika uwezo wa Allah na ukubwa wake, angalieni jinsi Allah alivyokuotesheni kwenye ardhi miti na mimea. Unajivuna una shamba kubwa lina miti mizuri, unajisifia unalima kitaalamu kisasa, miti imestawi, ina mazao mengi, lakini wallahi huna chochote katika ujuzi uliowekeza pale wa kusababisha wewe upate hivyo unavyojisifia. Ni Allah ndo anayekufanyia. Ukipiga matuta umetumia nguvu kweli, au umetoa pesa watu wakatumia nguvu zao ukawalipa pesa wakupigie matuta, wakaremba, wakafukia. Na mbegu hizo hapo za muhogo ni miti inakatwa katwa kwa kisu vipande vipande, ukachomeka kwenye ardhi. Ukishachomeka huyo unaondoka, unaenda zako nyumbani. Pale kwenye ardhi kuna kazi inafanyika mfululizo kwa masaa 24 usiku na mchana. Kuna kazi inayofanyika huko ndani ya ardhi na inafanyika nyingine juu ya ardhi. Ukaja baada ya wiki mbili unacheka, imekubali, imekubali vizuri mihogo yangu. Chini kuna mizizi inaenda, juu majani yanatokeza. Hii kazi ya hapa hufanyi weye, wala huchangii chochote kwenye kazi hii. Kwa hiyo mkijisifia ardhi nzuri greenish, miti imekubali, hiyo kazi wala hamuifanyi nyinyi, yuko anaifanya. Mkijisifia mmevuna sana, hiyo kazi wala hamfanyi nyinyi, yuko anayewafanyia hiyo kazi mkavuna sana, na mnasema hamumtambui. Yaani kazi nyingi anakufanyieni Mola wenu, nyinyi mnafanya sababu tu ndogo ndogo, halafu mkesha mnasema hamumtambui, mnajisifia nyinyi, mnajisifia taaluma zenu, Kama Karun alivyosema, innama utituhu ala ilmin indi, msinipangie matumizi ya mali zangu, mali nimezipata kwa utaalamu wangu mwenyewe. Wewe una utaalamu? Ulikuja duniani na elimu yoyote hapa? Ulikuja na mtaji wowote wewe ukaanzisha kuzalisha mali? Vyote si umefanyiwa? Aliyekufanyia leo unaambiwa umshukuru, unasema humjui. Si jeuri hiyo? Kwa hiyo Nabii Nuhu akawaambia watu wake walikuwa mashallah ni watu matajiri, na wakati huo pia kulikuwa kuna wasomi, hasa watu wa falaki, watu wa elimu za anga za juu. Kulikuwa kuna watu wa migodi wanakuwa na mali nyingi za kuchimba dhahabu na mengineyo. Kawakumbusha yote neema hizi, yuko mneemeshaji, mnapaswa mumtambue na mumshukuru, na yeye ndo wa kuabudiwa peke yake. Wallahu ambatakum minal ardi nabata, enyi watu wangu, Allah ndiye anayekuotesheeni katika ardhi miti na mimea ya aina mbalimbali. Mnafanya nyinyi sababu, lakini mambo yote ya ustawi wa viumbe, uhai wake, afya zake, yupo mmiliki wa maisha, ndiye anayeyafanya haya. Maisha yenu nyinyi binadamu, wanyama wenu, miti yenu, mimea yenu. Mnaambiwa muabudu yeye, bado hamumtambui tu. Na vitu vyote duniani vinashuhudia uwepo wake na uwezo wake. Wallahu ambatakum, Allah amekuotesheeni minal ardi, kutokana na ardhi, nabata, miti mbalimbali na mimea mbalimbali. Macho, hichi kinaimarisha maji, hichi kinaimarisha damu, hichi kinasogeza nguvu ya mifupa, hichi hivi, na hichi kinatumika kwa ajili ya kutengeneza mbegu za uzazi. Vyakula vinavyoliwa na wenye kula ndiyo chanzo na sababu ya kutengeneza hizo mbegu. Inatokana anasiri alghadhai alhayawaniya wanabatia, inatokana na viinilishe au virutubishi vinavyotokana na wanyama tunaokula kama kitoweo au mazao ya miti tunayokula kama chakula. Almustamiddatu min al-ardi, vitu vyote hivyo vinatokana na ardhi, vinategemewa kupatikanwa kwake kutoka kwenye ardhi. Wakakumbushwa kanu min hadhihi aljihata mushabihina linabatati, binadamu wenyewe tukiwapeleka kwenye sura hii wanakuwa wameshabihiana na hata hiyo miti yenyewe. Mti unakula we zambarau, halafu koko unaitupa, ikipata mahala pazuri kwenye rutuba inaota mti wa mzambarau. Ukikua ule mpaka ukifikia umri nao unazaa zambarau, maisha yanaenda. Kwa hiyo na wewe ulizaliwa unastawi, unakula mpaka unafika pahala na wewe unazaa. Halafu wewe ukifa, ulichokizaa nacho kinaendelea kuzaa. Ni kama miti, unakuwepo mti unanufaisha, halafu unajifia. Lakini kabla haujafa mti ushaotesha miti mingine kama yeye mingi. Na kuna wadudu wa ndege wanaitwa foresters, kama popo. Wale ndo mabwana shamba, wale ndo wanaoeneza pori mahala. Kachukua tunda anaenda kula huko, akisha mbegu anazitupa, panaota miti, anachukua anaenda kula huko. Popo faida yake ni hiyo, ni wapandaji wazuri wa miti. Umefahamiana? Wapandaji wazuri wa kueneza eneza miti ya aina mbalimbali maporini huko. Na ndege wengine wapo wanaokula kula matunda, wanakula, wanasafiri navyo vitu, wanaenda kutupa mbegu pahala panaota miti na mimea. Asili ya vyote ni ardhi hiyo hiyo, udongoni vinatoka. Allati tanmu bimtisasi ghadhaiha min al-ardi, miti na mimea inatoa matunda yake baada ya kunyonya virutubisho mbalimbali kutoka kwenye ardhi. Miti nayo inakula vitu virutubisho vinavyotokana na ardhi, na wewe unakula Unakula vitu ambavyo vimetokana na virutubisho vilivyotokana na ardhi pia. Miti inatengeneza mbegu na wewe unatengeneza mbegu. Miti inazaa matunda na wewe unazaa matunda, mtu kama wewe.